Nakumbuka wewe ndio ulimpelekea gari mzazi mwenzake na liona ile namna ambavyo pia ulipeleka, watu wametia uniform pale na nini. Tuambie kuhusiana na ile story. Nilipiga story na nani ile? Rukia alielezea namna ambavyo pia mlivyompelekea. Ilikuwaje ile Mbosso aliwafuateni nyie ama kuna namna mlimuinvite labda?
No, Mbosso mimi ni shemeji yangu. Na yeye ndo alinicheki akaniambia shemeji na 1 2 3, nikamwambia he, hapo umefika, karibu. Akaniambia sasa naombeni mnishauri. Mimi natamani nimpe Mama Ikram gari liwe zuri lenye thamani, yaani litakaloendana na thamani yake. Nikamwambia sawa, gari nzuri ni ipi? Ni hiyo, nikamtajia. Akaniambia basi sawa, he, bei gani? Nikampa bei, bei ni fulani. Akaniambia basi sawa, hamna shida, mimi nadumbukiza nusu then gari iagizwe moja kwa moja. Nikamwambia sawa, na kweli akadumbukiza, akanitumia receipt then tukaanza mwendelezo wa kuagiza gari.
Okay. Okay. Sawa, vizuri sana. Kuna mastaa wa hoteli ambao pia tayari wameshaanza kuweka kidogo kidogo kwa majina labda unaweza kuwataja?
Wapo. No, wapo, utawaona tu, itakuwa surprise eh.
Utaona tu clip za kibabe.
Okay.
Kuna wengine wanawazadia wapenzi wa wapenzi.
Sisi ndo kampuni ambayo tunalinda siri, privacy ya mteja. Sisi bwana hatutangazi, na ukimwona mtu yoyote maarufu amekuja kuagiza gari Nanasi, cha kwanza hajakopa, yani huyo hadaiwi. Ila sisi hatuna sijui eti nikuagizie gari, sijui nikupea pasenti fulani nikutangazie, sisi hatuhitaji. Sisi kama unataka gari kama unavyoona kina David yani. Ndio maana Mbosso kanyoka yani. Mbosso alilipa hela cash yani. Hakuna sijui mambo ya nitangazie, sijui nikubandike, nikuletea gari nibandike kibango cha nanasi.
Kibango cha nanasi mbele.
Sisi hiyo hatuna hiyo.
Wewe angalia gari zote zilizotoka nanasi. Hakuna hata kibango cha nanasi.
Ukiangalia
Yaani plate number imesajiliwa kwa jina lako wewe.
la kwako wewe.
Wale wote wanaoandika majina ya kampuni, wale hawajamaliza madeni.
Hivi tukiagiza hata G-Wagon zinakuja eh?
Yes, zinakuja tena kwa umakini kabisa.
Maana ndio imekuwa fashion ya mastaa sasa hivi mjini.
Kwa umakini kabisa. Tena inakuwa kali, yani unajua maana ya kali? Inakuwa kali zaidi ya zile.
Zaidi ya
Zile.
Zile.
Sitaki ugomvi.
Sasa si ukweli Roja.
Wamedilute.
Wale watu wanaendesha wote maji wagon, hamna G-Wagon.
Wacha, usinitanie.
Hakuna G-Wagon.
Kwa hiyo ukiagiza nanasi mzigo unakuja wenyewe.
Unapata yenyewe G63. Mara G63 kuna za kubumba, za kubandika na zenyewe. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania mkubwa peke yake Garibu peke yake ndo anaendelesha G-Wagon.
Nani?
Wengine wote za kubumba. Bwana, siku ya leo kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kufanya shughuli yetu salama salmini. Mapokezi tumeyapokea makubwa. Hawa wote uliona hapa hawa ni wateja wetu wa Nanasi kwenye magari na Nanasi Cargo. Kwa tumejumuika nao, tumepata iftari kwa pamoja. Tumewaita, wameitika. Kwa tunashukuru sana. Na wewe mwenyewe ndugu mtangazaji umewaona watu walivyojaa. Kwa tunashukuru sana kwenye hilo.
Okay.
Yeah.
Sawa, familia imekuwa ni kubwa sana. Labda pengine ni watu tofauti tofauti kutoka mikoani au ni watu wa Dar es Salaam peke yake?
Hapa watu wa mikoani waliokuja ni watu wa upande wa magari, kwa sababu kuna baadhi ya wateja wanapokea magari yao wiki hii, wiki la sikukuu. Kwa hiyo tulikuwa nao, na upande wa cargo wametokea sehemu tofauti tofauti katika jiji letu la Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuelekee upande wa mama hapa. Najua ni mtu ambaye pia yuko front sana kwenye kupromote mambo ya nanasi. Mimi nafurahi namna ambavyo pia umekuwa na ubunifu, umekuwa na vitu tofauti tofauti. Tuambie kuhusiana na namna ambavyo pia wanawake wenzako wanavyo participate kwenye upande wa nanasi kwanza pale.
Ni jambo zuri na nawashukuru pia wana participate vizuri kwa sababu pia asilimia kubwa wateja wetu wengi, asilimia kubwa kwenye magari ni wanawake. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support wanaotuonyesha na wanaotupa na wanaozidi kutupa.
Okay. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaniambia wanawake asilimia kubwa wateja wenu ndio ni tofauti na wanaume, sio?
Yani wengi sana, asilimia kubwa kweli.
Yaani katika asilimia 100, asilimia 85 wengi ni wanawake.
Kweli.
Unahisi wanaume tunafeli wapi? Upande wa nanasi.
Labda chuki binafsi. Lakini tunawashukuru sana kwa kweli. Support ni kubwa, tunawashukuru sana.
Yaani wanaume ni watu ambao wasiozingatia ubora. Unajua mwanaume ukimwambia kiatu hiki Roja, kwa Roja kinauzwa 200, lakini kwa Liki kule kinauzwa shilingi 150. Yeye atakimbilia kwa Liki kwa sababu 150. Azingatii nini? Ubora kiatu cha Roja, je, ubora wake uko vipi? Kwa hiyo wanawake ni watu ambao wanazingatia sana ubora, mama zetu. Ndio maana unakuta magari mengi ya wanawake. Wewe hujawahi kusikia gari yeye anatumia nani? Mwanaume mwanamke? Mwanamke. Ndio maana wanawake wanazingatia sana ubora, na ndio maana wanawake wengi wanakuja kuagiza gari Nanasi.
Okay.
Yeah.
Sawa, pamoja kwamba tumepata leo iftari, labda pengine nadhani kuna ofa yoyote ama kuelekea katika sikukuu ya Eid al-Fitr pale, kuna ofa yoyote ambayo pia nanasi mmeitoa?
Ya kwenye upande wa cargo tumetoa ofa kwa sababu kesho ndo tunafungua ofisi zetu za cargo kule China. Kwa hiyo wateja ambao watasafiri na balozi anasafiri naye mwanetu wa kwanza anasafiri tarehe 30. Kwa hiyo kama kuna mteja atasafiri tarehe 30, basi siku hiyo balozi atawapa watu watano hoteli ya kulala siku mbili akifika China.
Okay.
Ya, kwa balozi atawapa. Kwa hiyo kama unasikia hii interview unasafiri kwenda China tarehe 30, 31, tunatoa ofa kwa wateja wetu wa cargo watu watano. Watalala, watakula, watakunywa muda wa siku 3.
Okay. Vipi wanawake wanajua hii? Maana wewe ndio unawasemea kwa upande wa cargo, I mean kwa upande wa nanasi, wanawake wenzako wanalijua hili?
Ukiona kaongea mkubwa hapa, ujue kila kitu mimi nimeshapitisha.
Okay. Sawa. Mtoto wa kwanza wa nanasi yuko hapa. Sogea kidogo ndugu yangu, tie neno kidogo, tie baraka. Leo tumepata iftari nzuri kabisa kutoka Nanasi, ukiwa kama mtoto wa kwanza wa Nanasi, labda pengine ungependa kuizungumziaje hii?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio wote ambao wanaweza kufanya hiki ambacho sisi Nanasi tumekifanya. Alafu mpaka tumeamua kufanya hivi, sio sisi, uwezo wetu ni Mungu. Mungu ndo ametuamrisha, Mungu ndo ametuongoza mpaka tumefanikisha hili zoezi. Pili, tunawashukuru wateja wetu sana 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 sana, kwa sababu bila wao sisi si chochote. Umeelewa eh? Na ndio maana tukaamua iftari yetu iwe ni sisi na wateja wetu. Waliobahatika kuja tunawashukuru, wasiobahatika basi inshallah hata mwakani pia, kwa sababu ni kila mwaka tutafanya hivi. Kama alivyosema mzee, kama alivyosema mama kwamba tarehe 30 tunainua mchuma Nanasi Cargo, tunaenda China. Watakao safiri tarehe 30, hoteli juu yetu. Nitawapokea airport, nitawapeleka hoteli, yani na nitawapeleka masokoni.
Okay.
Yani wasijali masokoni, na nitawatangazia biashara zao. Lakini wasafirishe na Nanasi Cargo.
Okay.
Yes.
Sawa, Juma, nimeona kuwepo kwenye hii familia ya Nanasi kuna chemistry fulani moja nzuri sana. Naona jinsi ambavyo mnavyoishi. Kuna namna yoyote labda kama Juma ulikuwa unaona kama ulichelewa kujumuika ndani ya Nanasi?
Ni muda mrefu tunafahamiana, muda mrefu sana. Labda kutoka kwa public hivi ndo tumechelewa kutoka kwenye public, lakini ni muda mrefu. Ni watu wazuri, alafu wana upendo wa kweli. Kwenye kulia wanalia na wewe, kwenye kufurahi wanafurahi na wewe, kwenye kukushauri wanakushauri. Tena mama ni mkali, ukifanya jamani, na midevu yangu yote nakalipiwa. Tena nakalipiwa, usiombe anune bi mkubwa au umeisha. Kwa hiyo ni watu wazuri wakarimu, na Mungu amewaleta kwa ajili yangu. Mungu amewaleta kwa sababu ya kila mtu, kwa sababu sio mimi tu, wanampenda kila mtu ambaye ana moyo safi. Umenielewa eh? Kwa hiyo watakao sema eti oh sijui Nanasi na mke wake hivi na hivi na hivi, hao hawawajui. Wallahi sisemei kwa sababu ni mtoto, nasema kutoka katika uvungu wa moyo wangu. Hata malaika wa kushoto na kulia ni mashuhuda. Yani wana moyo safi.
Juma,
Kwa nini sijawaganda wasanii? Haya, kwa nini sijaenda huko kwa wasanii? Moyo mkubwa.
Juma, ukiachana na Zuchu ambaye pia alimzawadia gari mama yake, na of course mnafahamu ilitoka Nanasi, sivyo?
Ha? Fine.
Si gari ya mama yake Zuchu ilitoka na Nanasi?
Roja, tunafunga Ramadhani.
Najua. Na swali langu ni kwamba kuna star yoyote labda pengine unamshawishi kuja kuwekeza kidogo kidogo ndani ya Nanasi?
Wasanii uzuri sasa, wasanii ni wengi wanakuja Nanasi. Wengi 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 sana. Umeelewa vizuri? Kwa ambao bado hawajabahatika, hawajajaliwa, muda ni huu hapa. Unajua kuna wasanii wengi mpaka leo wanakodi magari 200,000 sijui 150,000 sijui 50,000 kwa siku, azurulie tu. Sasa ile 50,000 ambayo unaenda kukodi gari, si uwekeze. Sisi tunapokea hata 1,000 Roja, buku yako tu, wewe njoo tuambie bwana nataka gari hii. Tunapokea buku yako, tunafuata kauli zile sheria zote za Nanasi, unatuletea vitambulisho vyako, email yako tunayohitaji, wanasema Kiingereza register. Tunakuregister vizuri, unajisajili. Kiswahili sijui vizuri sana, utaniwia radhi Roja.
Naomba uniache.
Kwa hiyo malipo yanaendelea. Wakati unaendelea malipo, tunakuagizishia gari yako inafika, basi hatudaiani. Na ndio maana unaona Nanasi hakuna mtu anadaiwa. Hakuna malalamiko. Mimi shekhe nikikuonyesha huko kwenye simu yangu DM, watu wengine wote walioiga Nanasi sijui lipa kidogo kidogo kidogo, wanasumbua watu, wanadhulumiwa. Wanadhulumiwa Roja. Sitaki kutaja majina, lakini siku kichaki kinipanda watarudisha hela za dada za watu.
Sasa wale wanaodhulumiwa muda mwingine kwa huruma siwaonei vilanga waje na nasi, kwa sababu huku tunapokea sisi, hatuna hiana. Aka si wajivuni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.